Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeahidi kuweka mazingira bora yatakayowezesha sekta binafsi kuchangia ukuaji wa uchumi wa visiwa hivyo kwa ajili ya kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uzalishaji. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali ametoa ahadi hiyo baada ya kushuhudia utiaji saini makubaliano ya ushirikiano baina ya Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA na chemba hiyo kwa upande wa Zanzibar ZNCCIA. Waliotia saini makubaliano hayo yaliyowezeshwa na taasisi ya Trademark East Africa ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TCCIA Magdalena Mkocha na mkurugenzi mtendaji wa ZNCCIA Muniri Mahmud katika hafla iliyofanyika visiwani Zanzibar.
Tunataka Zanzibar iwe nchi ya viwanda. Lazima tuwe na sera ya kuwatafuta wawekezaji, wa kuwalinda wawekezaji, wa kuwasaidia wawekezaji katika sekta ya viwanda, ili na sisi Zanzibar tuingie katika biashara hiyo ya viwanda, na sisi Zanzibar tuwe katika nchi ambayo inasifiwa kwamba ni center ya manufacturing na center vile vile ya services.
Awali katika maelezo yake, mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa Dr. Joseph Kweka alieleza kuwa ushirikiano baina ya taasisi hizo utaweza kurahisisha utendaji na kuchochea ukuaji wa sekta binafsi kwa kuondoa vikwazo vinavyozuia ufanisi.
Kwa kweli tumekuwa na ushirikiano thabiti wa kusaidia private sector na industry kwa ujumla katika mapambano ya kuhakikisha kwamba tumekuwa na business environment ambayo itasaidia jitihada za serikali katika kuboresha ufanisi, kuleta ushindani wa kibiashara na kuleta mafanikio makubwa ya kiuchumi, kuleta ajira na kupunguza kasi ya umaskini.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji tuki